Klabu ya Namungo ambayo yenye makazi yake makao makuu Lindi Ruangwa leo imezindua jezi zake mpya aina tano ambazo zitatumia katika msimu wa mwaka 2023 2024. Zoezi hilo limefanyika katika uwanja wao wa nyumbani Majaliwa Stadium, ambapo good news ni kwamba wamepata bahati ya kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Makofi mengi sana kwa mlimbwende wetu huyo ambaye amebeba jezi ya nyumbani. Anainadi namna hiyo, makofi mengi tafadhali.
Kwa Mama Samia
Anainadi namna hiyo, anatamba nayo.
tunamzimia, kazi na mpenda haki
Makofi yaongezeke tafadhali,
tunamzimia na mchapakazi
ionyeshe watu waione.
ninajivunia
Kakaangu Mbilinyi amesema akitoka hapo lazima atoke nayo.
yenye rais bora na mstaarabu, inaringa mimi
Asante, tunaharakisha kidogo, unaionyesha.
na mstaarabu. Tanzania barabara
Mheshimiwa mgeni rasmi anaendelea kutabasamu akiwa anaashiria kwamba amependezwa na jezi hii ya nyumbani. Makofi mengi tafadhali. Karibu. Makofi pia kwake, makofi kwake pia. Hiyo ndiyo jezi itakayovaliwa katika mashindano ya Azam Federation. Akiendelea kuinadi namna hiyo, namuona katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi anatabasamu kweli kweli, akiwa na mwenyekiti wa halmashauri wanatabasamu sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya jezi inayovaliwa pale ambapo timu yetu inacheza mechi za kirafiki. Yule ambaye amebeba jezi inayovaliwa wakati wa mechi za kirafiki, karibu. Makofi mengi sana kwake pia. Jezi hiyo itakuwa inavaliwa pale ambapo timu za kirafiki zinaomba mechi za timu yetu pendwa ya Namungo. Makofi tena tafadhali. Naona mwenyekiti wa uhamasishaji na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Ibrahim Ndoro anatabasamu akiwa naye anafurahi uzinduzi wa jezi hii, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini naye anatabasamu na kucheza. Asante sana mrembo wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, naomba pia nimwalike yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya jezi ambayo mgeni rasmi husema ukijisikia unavaa tu, yani ukijisikia siku hiyo unataka kuitangaza Namungo, wewe unavaa. Karibu sana. Makofi pia tafadhali, makofi mengi sana tafadhali. Huo ndio uzi unaovaliwa, yani ukijisikia una hamu ya kuitangaza Namungo unavaa. Makofi mengi sana kwa jezi.
Makofi kwa rais wetu, makofi, piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Lakini kwa umuhimu wake, jezi hiyo inatambulisha rasilimali tulizonazo. Jezi hiyo ni ya bluu ikiwa inawakilisha bahari tulizonazo mkoa wa Lindi na kusini kwa ujumla. Makofi mengi tena.
Tunamzimia na mchapakazi na mpenda haki Samia, ninajivunia kuwa Mtanzania, nchi yenye rais bora na mstaarabu. Ninaringa mimi kuwa Mtanzania, tumepata rais imara na mstaarabu.
Asante sana studio.
Tanzania barabara.
Studio, kamata kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo ulisema kwenye hotuba yako kwamba jezi hizi ni nzuri zikiwa katika ubora ule ule ambao hata timu fulani pia huwa wanavaa, lakini kwa umuhimu wake ukasema jezi hizi zitauzwa kwa shilingi 20,000, kiwango ambacho Watanzania, wana Ruangwa na wauaji wa kusini kwa ujumla tutaweza kumudu kuvaa jezi hizi. Makofi mengi tena. Lakini Kwa atakayekuwa anahitaji jezi hizi baada ya kumalizika tukio hili, zitakuwa zinapatikana Ruangwa Business Center mkabala na Wandolwa. Pale jezi hizi zitakuwa zinapatikana pale kwa kaka yangu Likamako. Kwa watu wote tutakuwa tunapata pale baada ya hapa, kama ambavyo waziri mkuu amesema, timu yetu imetualika kununua jezi hizi hapa. Na hapa mwajiri wangu Frank Chonya ameniahidi mimi kama kijana wake nitapata jezi baada ya kumalizika kutangazwa hapa. Mwisho mgeni rasmi, mimi ninayesherehesha hapa ni mtendaji wa kijiji cha Likangala, na bosi wangu amenitumia ujumbe baada ya kumaliza tu hapa nitapata jezi kutoka kwake. Nashukuru sana mwajiri wangu. Naomba sasa turudi, alafu tutakuja kukabidhi jezi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba turudi tafadhali. Studio waongoze. Studio.
Kushoto, kulia, twende.
Kakaangu Matola nisogelee tafadhali. Makofi mengi sana tafadhali.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Asante sana, makofi mengi sana kwa warembo wetu hawa.
Piga makofi kwa Mama Samia. Eti tumpenda Samia, tunamsimia.
Asante sana studio. Asante sana studio. Mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji unanifurahisha kweli kweli. Yaani huo wimbo unaenda nao vizuri sana. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na mbunge wa jimbo la Kibiti aweze sasa kukabidhi jezi kwa mheshimiwa mgeni rasmi, na baada ya kukabidhi jezi kwa mheshimiwa mgeni rasmi, basi mheshimiwa mgeni rasmi naye ataikabidhi jezi hiyo kwa wadhamini wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa kwa zoezi la kukabidhiwa jezi. Makofi tena tafadhali, tusimame.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Tusimame wakati mgeni rasmi anakabidhiwa jezi hiyo.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti
Mheshimiwa mgeni rasmi anateta jambo na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Makofi mengi sana tafadhali. Namungo. Nikisema Namungo mnasema wauaji wa kusini. Namungo. Namungo. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupokea jezi hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini anaendelea.
Namungo oye! Ruangwa kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jezi ni special na hapa unaweza tukaichomeka katika umeme ukaona vitu vinamelemeta melemeta hapa. Ndio sifa ya jezi hii, na ndio maana hata ulipokuwa umeongea ukasema wao walikozitoa na sisi tumeenda katika chimbo hilo hilo kuzitoa. Sifa yake kubwa mojawapo ni hiyo. Kwa hiyo hapa tukiplug hapa utakuta mambo yanaanza kutokea tokea kama upande wa pili wao walivyokuwa wanafanya walivyokuwa wanazindua jezi zao. Kwa hiyo mimi naomba nikukabidhi jezi hii kwa heshima na taadhima. Ni jezi ambayo ina upendo, ishara ya upendo kwako kwa jinsi ulivyokuwa mshabiki namba moja wa timu ya Namungo FC. Asante sana.
Asante, anakabidhi sasa. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi, nimetumiwa ujumbe na makamu mwenyekiti wa timu hii kaka yangu Mpaluka, amesema uzuri wa jezi hizi unaweza ukavaa popote, hata siku ukipokea mwaliko wa kwenda Ikulu ama una harusi, basi unaweza ukaivaa kutokana na ubora na thamani yake. Na sasa niombe mgeni rasmi uweze kuja kukabidhi jezi yetu, uweze kuja kukabidhi jezi yetu kwa wadhamini, na baadaye watapokea wageni maalum. Karibu mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kukabidhi jezi kwa wadhamini.
Mheshimiwa mgeni rasmi anakabidhi jezi hiyo kwa wadhamini wetu Kwela Prints, wao ambao wanatudhamini msimu 2023 2024. Makofi mengi tafadhali. Makofi.
Mheshimiwa Rais wetu wa timu yetu ya Namungo, Mheshimiwa Twaha, mwaka huu tumeandaa jezi mapema mapema kabisa kabla ya pre-season. Mwaka huu Namungo tumetengeneza jezi za aina 5. Miaka yote tunakuwa na jezi za aina 3. Mwaka huu tuna jezi za aina 5. Jezi ya kwanza itatumika uwanja wa nyumbani. Jezi ya pili mechi za nje. Jezi ya tatu ni ya michezo ya Azam Confederation, mashindano ya Azam. Hiyo tumetengea jezi yake. Jezi ya nne ni mechi za kirafiki zote. Lakini jezi ya tano ni ya kuvaa tu, basi ukijisikia unaivaa tu. Jezi hizi hukatazwi kuivaa yoyote unayoitaka, yoyote kati ya hizo utakazoziona hapa. Na uongozi wa klabu ameniandikia hapa kwamba jezi zetu mwaka huu zitauzwa kwa bei nafuu kabisa, kwa sababu zimetengenezwa kwa ubora wa jezi nyingine zozote zilizotengenezwa na klabu nyingine yoyote Tanzania. Nataka niwaambie walikochapisha hao, na sisi tumeenda hapo hapo kwa ubora huo huo. Namungo oye! Jezi zetu oye! Lakini wao kwa sababu wanauza bei ya juu kwa ubora huo huo, sisi tumeamua kuuza bei ya kawaida ili wananchi wengi waweze kuivaa na wavae yoyote wanaoitaka. Utaka kuvaa ile ya mechi za nyumbani, we vaa. Ya mechi za nje, we vaa. Ya kirafiki, vaa. Ile ya mashindano ya kuvaa hivi, basi ili mradi unachagua tu. Leo unavaa ya nyumbani, kesho unavaa hii, kadiri inavyokupendeza. Nafasi hiyo tumeitoa na kila jezi itapatikana kwa shilingi 20,000. Malengo ya kurudufisha hizi jezi, mbali ya zile zinazoingia uwanjani, lakini kuwa na za ziada, ni mpango ule ule wa kuiwezesha timu kuwa na uwezo wa mapato yake. Kwa uongozi ambao pia wamepanga hili, wamenijulisha kuwa wameweka maduka kadhaa ambayo yatauza nguo hizi. Moja, duka la kwanza litakuwa Namungo yenyewe, litakuwa na duka pale Namungo, ili wana Namungo nao pale wapate nafasi. Duka la pili litakuwa hapa mjini, unaweza kuwa labda wafanyabiashara wawili watatu. Lakini tutakuwa na duka Lindi mjini, tutakuwa na duka Nachingwea, tutakuwa na duka Miluwi Liwale. Na uongozi nadhani umeandaa utaratibu mzuri tu wa wale wote watakaofanya biashara hiyo ili waweze kufanya biashara hiyo kwa uhakika zaidi. Hiyo itazungumzwa na wao. Lakini kama kuna mtu nataka tuanze kuuza hapa hapa tuone, basi unaweza ukaamua kununua jezi moja mbili hapa hapa, na nimeambiwa jezi zimeletwa ziko uwanjani, zitakuja kuletwa hapa, atakuja hapa. Kwa hiyo wewe jezi kadiri unavyotaka. Kwa hiyo tujiandae pia kununua hizo jezi kupitia kikao hiki. Namungo oye! Namungo safi!